Lakini shetani umekuwa akionekana kwenye mitandao ya kijamii, chaneli mbalimbali, akisema kwamba yeye anamhitaji Dida Mashamshamu, akamchora kwenye paji la uso, nasi tukasema bwana, sisi nani?
Sahihi kabisa.
Kwa sababu Dida yuko single, basi inabidi apatiwe mwenzake. Sasa leo shetani kwa mara ya kwanza umekuja hapo, ulikuwa unaongea kwenye mitandao, unatazama picha zake, na natumaini pia picha zake umezibandika nyumbani kwako.
Naam. Naam. Ni kweli.
Ehe.
So kwenye picha hadi mashuka nayojifunika nimeandika Dida Mashamsham, na mpango wa kwenda kuuza shamba langu nikapiga chata ya Dida Mashamsham popote pale.
Ehe. Mm. Mm. Mm.
Alafu nikataka niwaambie watu wa taarabu wote duniani wamshukuru Dida.
Mm.
Dida kakuza uchumi wa taarabu na kufuatilia wewe mwanamke tangu kipindi kile uko kwenye redio sihitaji.
Usitaje, ehe.
Sihitaji, najua.
Mm.
Dida umekuza uchumi wa taarabu. Nilikuwa naiomba hata serikali itengeneze noti 3000 kichukuliwe kichwa cha Dida Mashamsham kipachiko kafanya makubwa.
Kafanya makubwa sana.
Kwanza Dida, kwa nini sigombea hata ubunge? Una watu Dida wewe, akitoka Simba na Azam kwa maarufu anafuata Dida Mashamsham Afrika. Wewe ni mwanamke, wewe ni mtu. Yaani ukiongelea Dida wanawake wazuri, yaani Dida wewe ni mzuri. Mimi nahisi hata ya meno yake ya kule mwisho itakuwa dhahabu. Mungu kakupendelea, ni Dida, relax. Ukiona vijana kama sisi tunashoboka, wewe ni mzuri. Kama kuna mtu alimwacha Dida, atakuwa isiyo yapimwa akili.
Mm. Mm.
Dida sio kuachwa.
Sasa kwa nini apimwe akili wakati
No, mimi Dida hata nikimuoa, hata nikimfumania mimi simwachi, hata akinipa sumu.
Mm.
Alafu nsife, mimi simwachi. Yaani mimi Dida nikikuoa Dida, yani hata ufanye vyovyote vile. Najua tatizo Dida. Dida ni mwanamke ambao hata nikimweka ndani simwachi.
Okay, haya. Basi sawa sawa.